Moja kati ya issue ambazo zimekuwa ni kubwa sana kwenye upande wa battle la hip hop kibongo bongo ni issue ambayo inamhusisha Young Dee pamoja na Stamina. Sasa utakumbuka kwamba Young Dee juzi bana alikuwa ameenda kufanyiwa interview pale kwenye kituo cha radio cha EFM. Sasa moja kati ya maswali ambayo aliweza kuulizwa Young Dee ni issue ambayo inamhusu Stamina, Mr Bonaventure, unaelewa, Shoro Bwenzi. Utakumbuka kwamba Shoro Bwenzi bana na ngoma fulani ambayo ina takriban wiki kama mbili hivi ambayo inaitwa Mr Bonaventure. Sasa kwenye ngoma ile pale bana Stamina bana aliweza kumwattack Young Dee, yani aliweza kama kumdiss hivi. Japokuwa haikuwa direct, ilikuwa ni indirect line, unaelewa, na vitu kama hivyo. Sasa kwenye ngoma ile pale bana kuna mstari ambao unasema kwamba usinishindanishe nao paka rapa, mimi ni panyarodi, unaelewa. Sasa Young Dee wakati kaulizwa maswali, amini kaulizwa swali pale kwenye kituo cha radio cha EFM na B Dozen, aliweza kufunguka na kusema kwamba Stamina ni msanii ambaye ni wa kawaida sana kwake, lakini pia akaweza kugusia pia kwamba Stamina ni moja kati ya wasanii ambao waliweza kupelekea kundi la Mtuche liweze kuvunjika. Mtuche ni kundi ambalo lilikuwa limeundwa kwa kipindi hiko, miaka ile pale, miaka minne mitatu imepita hapo, kulikuwa na kundi ambalo lilikuwa linaitwa Mtuche ambalo lilikuwa linamhusisha Young Dee, alikuwepo pale Nyandu Tozi, Country Boy pamoja na Stamina pia alikuwepo, kwa vitu kama hivyo hapo. Sasa Young Dee ameweza kumuongelea Stamina katika negative way kwamba ni msanii ambaye sio mkubwa kihivyo, kwanza ni msanii ambaye muziki wake ni wa kuungaunga, hawezi kupita kwenye biti za amapiano, ni mtu ambaye muziki wake umekaa kinamna moja nyingine, ni kama mtu ambaye anakuwa anaungaunga na vitu kama hivyo hapo. Sasa kupitia Refresh pale Wasafi TV, Stamina ameweza kufanyiwa interviews au mazungumzo pia, akaweza kufunguka na kusema kwamba Young Dee bana aache kuongelea watu negative kwenye vituo vya radio. Kama yeye ni msanii wa hip hop basi aingie studio aweze kuandika ngoma tuweze kudisiana kwenye nyimbo, sio kuongea kwenye vituo vya radio na vitu kama hivyo hapo, kwamba akiwa na maana kwamba Young Dee kama bana anataka battle bana andike ngoma tuingie kupambana kimistari, sio unaingia kwenye vituo vya radio unakuwa unatoa vitu kama hivyo hapo, inakuwa haipendezi. Lakini pia hata kwenye misingi ya muziki wa hip hop vitu hivyo vinakuwa havipo. Kibongo bongo naona kama hip hop sasa hivi inaanza kuamka hivi. Utakumbuka pia majuzi kati kuna battle pia ilikuwa inaendelea kati ya Weusi na Tamaduni Music, Kikosi Kazi, japokuwa wao kina namna fulani hivi hawazungumzi, lakini kuna baadhi ya watu ambao wanakuwa wanatokea kama machawa. Utakumbuka kwamba machawa kibongo bongo tumezoea kusikia tu kwenye muziki wa Bongo Flava, utakuta kuna Baba Levo, kuna Mwijaku, kuna H Baba. Kwenye muziki wa hip hop kidogo kama kina namna fulani hivi unakuwa umepoa, na imefikia tu mpaka kibongo bongo sasa muziki wetu wa hip hop unakuwa kama hautembei hivi, yani kama unakuwa kama unalala hivi, yani rappers wengi kibongo bongo kama wanakuwa hawatembei na vitu kama hivyo hapo. Sasa bongo hip hop pia kila sasa hivi kama unaweza kaona kama wanaanza kuamka hivi, na wameamka na style gani? Ndio kama hii hapa hivi, wanakuwa wanatoleana ma diss track. Utakumbuka Tamaduni Music wana ngoma nyingi sana ambazo wameweka kwa diss Weusi, lakini pia Weusi pia kuna ngoma fulani ambayo in interlude kama utakumbuka pale walipokuwa pale kwenye Wanene session pia waliweza kuwa diss Tamaduni Music, moja kati ya wasanii ambao anaitwa Joh Makini. Kuna ngoma ambayo amini, kuna line ambayo aliweza kuiandika kwenye ile ngoma akama amewadisi Tamaduni Music. Baada ya pale Tamaduni Music pia wakaingia studio pia wakaachia bonge moja ya ngoma ya kuwadisi Weusi. Utakumbuka mambo yakawa ni mengi sana kwa kipindi hiki hapo, lakini mende imeenda majuzi kati pia hapa ni wiki kama tatu zimekatika mwezi tuseme. Moja kati ya member ambaye anaunda kundi la Kikosi Kazi hapa namzungumzia P Mawenge, aliweza kuachia ngoma pia ambayo alikuwa ikisema kwamba aliweza kuandika akisema kwamba anahamia Weusi na vitu kama hivyo hapo. Ngoma ile pale kama ilikuwa inaleta kama upatanisho fulani hivi kati ya Tamaduni Music pamoja na Weusi, lakini ilikuwa pia ikionyesha kwamba labda pengine huenda P Mawenge labda afurahishwe na kile kitu ambacho kinakuwa kinapatikana upande wa Tamaduni Music. Unaelewa, ni kama alikuwa anawasupport Weusi au anaongelea Weusi katika positive way, lakini baadhi ya watu pia wakasema kwamba ni kama kuwadisi tu kwa njia hii hapo, unaona vitu kama hivyo, au labda kuwachokoza pia aone kwamba labda unaweza kareact vipi. Mambo yakawa ni mengi sana, issue kama hizi hapo zikawa zimeweza kustulia. Sasa majuzi kati hapa kuna machawa wadogo ambao wanapatikana kwenye makundi mawili kati ya Tamaduni Music pamoja na Weusi. Unajua makundi makubwa kama haya hapo huwa yakosagi wala wasanii wadogo ambao wanakuwa kwa upande wao. Naelewa na vitu kama hivyo hapo. Sasa upande wa Tamaduni Music tunapata mtu mmoja anaitwa Max Cortez, unaelewa, lakini pia kwenye Weusi huko tunapata mtu mmoja kutoka pande za Arusha, United. Vitu kama hivyo. Huyu hapa wanamuitaga anaitwa Motra the Future, unaelewa? Motra the Future moja kati ya marapa kubwa sana kibongo bongo. Kwa wale ambao wanafuatilia muziki wake nafikiri watakuwa wanafahamu kitu gani ambacho anakifanya kwenye muziki wa hip hop, lakini pia anawakilisha fresh pande za Arusha na vitu kama hivyo hapo. Sasa alianza kutoa ngoma, alikuwa ni Motra the Future, ngoma ambayo ilikuwa inaitwa Ilikuwa inaitwa Weupe, na ukisikiliza ngoma ile pale ameweza kuwataki sana wasanii wa Kikosi Kazi, yani ile tunasema Tamaduni Music wote, kina Songa, kina Wanze Credible, utakumbuka Wakazi, Pima Wenge, Stereo, ni kuna mtu kama nani, Nikki Mbishi pale, kuna Azma Mponda, na unaweza kuwa na wasanii takriban wote ambao wanaunda kundi la Tamaduni Music. Motra the Future aliweza kuwataki na kuongelea, na ngoma ile pale ilikuwa ni kubwa sana na ikaenda viral sana, ikaweza kuongeleka pia na baadhi pia wasanii ambao wanapatikana kibongobongo wakubwa, mtu kama Mheshimiwa Mwana FA pia aliweza kuongelea katika positive way kitu hiki hapa kwamba ni kitu kizuri sana kwenye muziki wa hip hop kuona wasanii wanadisiana, unaona, na hii kitu ni sehemu ya muziki wa hip hop pia, kwa sababu ukiangalia misingi ya muziki wa hip hop bana, kudisiana kunaruhusiwa. Kwa hiyo ni kitu kimoja kizuri pia na kinaongeza chachu ya muziki, muziki unazidi kukua, lakini pia muziki unazidi kupenya pia kwenye mipaka ya kwenye mipaka nje ya Tanzania na vitu kama hivyo hapo, watu wanazidi kufuatilia pia, na kwa sababu ukikumbuka pia kwamba muziki wetu ulikuwa umelala sana, muziki wa hip hop. Kwa hiyo ukiona kuna kudisiana kama hivyo hapo, hii inakuwa inaongeza pia watu kuendelea kufikiria sana na kuandika muziki na kuandika nyimbo nyingi ambazo zitaleta competition kwenye muziki wa hip hop, unaelewa? Sasa huyu alikuwa ni Mwana FA, alikuwa akiongelea baada ya ngoma ile pale kutoka, lakini pia wasanii wengi sana na wadau wengi sana wa muziki wa hip hop waliweza pia kuongelea swala hili hapo. Lakini ukiangalia kwa mujibu wa wadau wengine ambao wanafanya muziki wa hip hop, lakini pia na watu wengine ambao wanafuatilia muziki wa hip hop pia waliweza kusema kwamba labda pengine huenda Motra the Future atakuwa ametumwa na Weusi, kwa sababu ukiangalia Weusi mara nyingi sana wanapokuwa wanadisiwa au kuna ngoma ambayo ikiwa inatolewa na Tamaduni Music ya kuwahusu wao huwa hawajibu. Sasa wengine wakawa wanafikiri labda kwamba Weusi wanaweza kuwa wamemtumia Motra the Future kuweza kuwajibu Tamaduni Music au Kikosi Kazi, kwa sababu Motra the Future pia ni moja kati ya kijana ambaye anapatikana upande wao na ni moja kati ya kijana ambaye pia anatokea kipande cha Arusha, unaelewa. Lakini siku zimekatika kinamna fulani hivi tena upande wa Kikosi Kazi pia waliweza kutulia kinamna fulani hivi kujibu chochote kuhusiana na hii hapo ngoma ya Motra the Future baada ya kuwataki wasanii takriban wote kwenye Kikosi Kazi pale, unaelewa. Sasa wao walichokifanya waliamua kumchukua pia cha wao ambao ni kijana ambaye anapatikana pale pale, hapa namzungumzia Max Cortez, unaelewa. Sasa Max Cortez yeye bana akaja na ngoma yake nyingine kama kumdisi Motra the Future, unaelewa, na ngoma ilikuwa inaitwa kwamba Amkia Kikosi Kazi. Yani katika ngoma ile pale ukisikiliza ni kama alikuwa anamwambia Motra the Future kwamba ni msanii mdogo sana ambaye kuna moja nyingine hatakiwi kabisa kuwa diss Kikosi Kazi, kwa sababu Kikosi Kazi ni kundi kubwa, lakini pia ni wasanii ambao wamejibrand kwa muda mrefu, wanamzidi vitu vingi sana, uandishi na kila kitu. Na anaweza pia kugusia kwamba Motra the Future pia ni miongoni mwa wasanii ambao kuna moja nyingine walipata company kutoka kwa Tamaduni Music au kwa Kikosi Kazi. So ukiangalia hata background yake, muziki wake mwingi sana alikuwa akiufanya kitambo ulikuwa uko chini ya Kikosi Kazi, yani manaka alikuwa akipata backup, ile nguvu ya kuandikiwa lines, ya jinsi ya kupita kwenye beats na vitu kama hivyo hapo, ilikuwa ni nguvu ya Kikosi Kazi na vitu kama hivyo hapo. Ni ngoma kali sana na battle imekuwa ni kubwa sana kati ya Max Cortez pamoja na Motra the Future. Mambo yamekuwa ni mengi sana, stories zimekuwa ni nyingi sana, watu wameongea sana kuhusiana na hizo hapo issue. So nikaona sio case mtu wangu kupitia Buchosa Online TV nikuletee story hapo ambayo inamhusu Motra the Future pamoja na Max Cortez, lakini upande mwingine tena nilikuwa na Stamina pamoja na Young Dee. Imekuwa ni battle, hip hop battle ambayo zimeweza kuhappen kwa kipindi hiki hapa hivi, tukiendelea kumaliza mwaka huu hapo 2021. Hip hop inazidi kukua, lakini pia na story nyingi kuhusu hip hop zinakuwa ni nyingi kama hivi hapo. Hii ni Buchosa Online TV, inaitwa Maya Sunide Ambo. Endelea kukaa na mimi kwa story kama hizi hapa, lakini pia usisahau kusubscribe. Ama nini mtu wangu?